Wa wilaya ya Kibaha amekutana na afisa watendaji wa kata na vijiji ili kuwapa utaratibu gani kutumika ili waweze kuchangisha na kupatikana madarasa kwa ajili ya wanafunzi hapo mwakani. Zaidi mama, hebu elezea kidogo.
Asante sana ndugu mwandishi. Kwanza nashukuru Mungu kwamba tumepata wasaa kukutana na watendaji wetu wote baada ya kwamba tumeanzisha kampeni yetu ya Elimisha Kibaha, na dhumuni la kampeni hii ni kwa ajili ya kuongeza madarasa ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Tumejikuta tuna upungufu wa madarasa 65 ambayo mwaka jana tulijikuta tuna upungufu karibu madarasa 40 na kitu, lakini kadri ile elimu bure ambavyo inaendelea, vijana wengi wanahamasika na kuendelea na masomo. Kwa hiyo sasa tukasema kwa kuwa mwaka jana tulikuwa kama tumeshtukizwa, kwa nini tena tusubiri tushtukizwe tena? Kwa hiyo tumeamua kufanya kampeni kushirikisha marafiki zetu, kushirikisha wawekezaji wetu, kushirikisha wananchi wetu pia. Badala ya kuchanga 15,000 wanazoambiwa 20,000, tumeamua kuomba kwenye kaya zetu wale wenye uwezo, wale walio tayari kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za elimu bure, na wakati wengine wana uwezo, tunaomba 1,000 moja kwa kaya. Katika 1,000 moja hiyo tunatazamia kupata madawati karibu 700, ambapo katika madarasa 65 tunatakiwa kuwa na madawati 2800 na kitu. Kwa hiyo kitendo cha kuona wananchi tunawafanyaje nao wasikie kabisa nao wamo pamoja katika Elimisha Kibaha. Kwa hiyo tukasema okay, nao tuombe 1,000 moja kwa hiari, ambaye atasema hapana wala hatuna shida. Lakini kabla tujaenda mbali, tunao watu wetu wenyewe ambao ndo mtaji wetu wa kwanza, na kutokana na hata juzi tu tumepata bilioni 1 na kitu kutoka serikalini ya kumalizia maboma. Kwa hiyo watakuwa wamepunguziwa mzigo vya kutosha. Kwa hiyo wito wangu kila mwanakibaha na mwananchi rafiki ambaye unaangalia katika mtandao huu kupitia Kreal Online TV, tunakuomba unaweza ukachangia. Utaona hapo akaunti zetu, utaona hapo simu zetu, unaweza kuchangia. Hiyo ni juhudi moja tumeifanya kwa ajili ya kuongeza madarasa katika wilaya.
Umezungumzia tu kuongeza madarasa, lakini kuna swala zima la madawati, nalo hilo sijui utatumia mbinu gani kuhakikisha hayo madarasa yanakuwa na madawati.
Okay. Ni hivi, darasa moja linatugharimu milioni 20 likiwa limejaza na madawati na limemalizika kabisa na mtoto kuingia. Lakini mtu anaweza kusema mimi nitawachangia darasa tu. Basi darasa moja ni bila madawati ni milioni 16 na laki 5. Sasa unaweza ukaamua kutuchangia darasa tupu au ukachangia darasa pamoja na madawati. Na hivi tunavyoongea, marafiki wanaojali waliokwishaona ni juhudi kubwa hizi, tumesha kuwa na uhakika madarasa 18. Kwa hiyo na kitu kingine ni kwamba yule ambaye atatuchangia, kama kwenye TV unavyoangalia, tutapita kwenye maeneo yote ya viwanda, tutarekodi, utatangazwa, product zako zitatangazwa, tutapita kama kuna mambo na wewe unataka kujieleza utaweza kueleza. Na sio hilo tu, darasa lolote litakalojengwa litaandikwa jina la mtu au la shirika lililochangia. Kwamba labda tuseme kwa mfano tutaje tu mtu, nijitaje mwenyewe kwamba yamkini nikajaliwa kupata milioni 20 nikaamua kuchangia, darasa litaandikwa kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa hisani ya ASSUMPTER, darasa hili limejengwa. Kwa hiyo itabaki milele, hata vijukuu vikija, labda dunia ikianguka au madarasa miaka 100. Maana mimi nilikosomea mpaka leo Madarasa yapo japo zijafika 100, lakini na uhakika yatafika 100. Jina lako halitatoka pale. Kwa hiyo tunaamini kabisa wananchi mtatunga mkono, tunaomba mtunge mkono. Tunataka Kibaha ya wasomi, Kibaha ya maendeleo, Kibaha ya viwanda inayoonesha matunda ya viwanda.
Tunashukuru sana mama. Nikiripoti kutoka shirika la elimu Kibaha, mimi ni Benikomba wa Kreal Online TV.